Mfinanga. Mfinanga. Shikamoo.
Marahaba. Vipi usiku huu?
Samahani, nilikuwa na shida na Mfinanga.
Mfinanga?
Aliniambia kuwa hajakula na ni muda mrefu sana. Mimi ndo nimeamua kumletea chakula sasa hivi. Nimeona kulala na njaa usiku sio vizuri.
Sawa. Lakini usiku sana unajua. Saa 7 hii. Uogopi?
Njaa inaniuma. Hivyo ilibidi nimpigie simu aniletee chakula.
Sawa. Lakini kwa makini, watoto wa watu usiku.
Poa. Na wewe wapi tena saizi?
Umesahau kwamba mimi ni sungusungu? Naenda lindoni.
Oho. Fresh.
Funga milango.
Mfinanga, naona kama muda ushaenda. Siwezi kurudi nyumbani, mimi nalala hapa hapa.
Hivi unafikiri hata kama ungesema uondoke, ningekuruhusu uondoke? Alafu kwa bahati nzuri wewe unaingia, Adolf ndo anatoka. Sasa wewe ngoja nimalize kula hapa. Ni moja mbili. A B.
Alafu nimekumbuka. Yaani kaka ni ana sura mbaya. Mpaka nikaogopa nikasema kiumbe gani hiki? Na lile para. Na vile alivyovaa. Hivi analetaga wachumba kweli hapa?
Awalete wapi? Wapi? Yule akiingia chooni masaa haya sabuni ya 500 inaisha. Ndio maana akachaguliwa kuwa sungusungu na wanajeshi wastaafu. Ile pala yake usilione vile vile, lile lina nyota inang'aa kama mwanga.
Hata usitishi. Sawa, ndo ana sura mbaya lakini pia ndo siogopi.
Javo. Uzuri na tabia vimenivutia, na mikipofu sioni, nikamate twende wote lolo. Moyo unanambia ukinikimbia nazitapa.
Wewe nani unanimulika?
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi.
Ah, mzee. Sisi sungusungu, kwa nini unatembea usiku?
Tumetoka shamba. Sasa kuna mgonjwa nilisahau dawa zake, ndio nilikuwa nimempelekea hapo jirani hapo.
Sasa nisikilize.
Sawa sawa baba.
Huu mtaa una matukio mengi sana sasa hivi. Watu wanakabwa, watu wanabakwa, watu wanauliwa. Kwa hiyo hutakiwi kutembea usiku.
Naomba mnisamehe jamani.
Bahati yako mzee, ungekuwa kijana tungekutandika bakola vya ugoko mpaka ungetambaa chini.
Nashukuru sana na asante sana vijana wangu. Mungu atawajalia.
Kamanda Doko. Mimi naona tumpeleke mzee nyumbani huyu, wanaweza wakamkaba huko njia.
Nyinyi msindikizeni, mimi mtanikuta kwenye lindo hapa. Maana ili huu mtaa una matukio mengi sana kuliko mitaa mingine. Sawa?
Sawa kamanda.
Msindikizeni.
Twende mzee.
Asante sana. Mungu awajalie wanangu.
Afande Kipenseli, akileta ubishi mtandikeni bakola, msijali mzee, msijali nani.
Na asante samahani kwanza.
Sawa. Hata kwenye dimbwi.
Nimepitiwa tu bahati mbaya, tatizo tu.
Umepitiwa nini unatembea tembea usiku hapa, mgonjwa mgonjwa.
Custom Sound.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa wapi? Namshukuru Mola,
Hata kama kushoka.
kila siku niko bora.
Ila jamani kuhusu siku kucha lakini sasa hivi.
Wangu masikini sikwamba mie,
Sawa. Sawa.
hata utajiri ndo.
Rama. Rama.
Wewe. Hey. Kama.
Kaka. Amekufa. Kuna nini kilitokea?
Kaka, ni hata sielewi.
Hajaumwa usiku.
Hapana.
Sikiliza. Hutaki kuchanganyikiwa hata mara moja. Sawa? Inabidi tukaongee na baba yake. Unajua siku hizi jamii, serikali iko macho sana. Kila kitu kimenyooka. Hatutakiwi kuwa na makona makona. Lazima tukaongee na baba yake. Na imani atatuelewa. Sawa?
Started from the bottom now hey, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikwamba mie.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante mzee wangu. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Mzee, mimi jina langu naitwa Doko. Almaarufu sana mtaani hapa. Kazi yangu kubwa ni ulinzi wa sungusungu.
Wewe nakujua. Jana usiku ulinikamata. Kama si wewe basi inaweza kuwa watu wawili, lakini nashaka ni wewe tu.
Sasa mzee, huyu mdogo wangu anaitwa Mfinanga. Katika familia yetu tumezaliwa wawili tu, ila kwa bahati mbaya mama yetu na baba yetu tayari tushawazika. Lakini mzee wangu, huyu mdogo wangu ana mahusiano ya kimapenzi na mwanao Rahma.
Huyu.
Mzee, jana Rahma binti yako alikuja nyumbani usiku. Alimletea chakula mdogo wangu na akalala pale pale. Lakini asubuhi huyu bwana mdogo kipindi anaamka amegundua binti yako Rahma amekufa.
Rahama huyu binti yangu mmenifanyia kosa kubwa kabisa kabisa kabisa. Ndoto yangu kubwa kushuhudia binti yangu anavyofunga ndoa. Leo hii amekufa.
Mzee, mdogo wangu amekosea sana. Najua jamii haiwezi kupendezewa na hilo hali, lakini ni mipango ya Mungu tu. Msamee, tulikuwa tunaomba upokee mwili wa mwanao ili tufanye maziko.
Siwezi kupokea, mwende tu mkazike, mkazike nyinyi wenyewe.
Mzee, naomba utusamee sana. Narudia tena kwa mara nyingine, huyu bwana mdogo hana alijualo, hata mimi pia kaka yake. Ukisema utususie mwili wa mwanao, sisi hatuna chochote cha kufanya. Naomba mzee utusamee, naomba utusamee sana, naomba utusamee sana.
Mkitaka nipokee mwili wa mtoto wangu nikazike, kuna masharti.
Sharti?
Ili nikamzike binti yangu, mdogo wako afunge ndoa na marehemu.
Oh. Nasema sauti unaisikia, rohoni unaumia. Nasema nakupenda, leo amekukimbia.